Tuanze majina yako kwa sauti.
Apite sehemu kwanza.
Da, sawa. Mimi nashukuru Mungu kimchezo.
Jina lako?
Jina langu ni Tadei Michael Ngolomela, ni kocha wa Mkwajuni City.
Kocha? Sawa.
Nashukuru Mungu kwanza kwa mchezo, kwa kupata suluhu ya leo, kwani mechi ya kwanza tulipoteza kwa vijana hawakuwa tayari.
Ndio.
Saa hizi tukasema tugoja tukajipange, na nikaambia vijana wangu mpira ni sehemu ya mchezo na unahitaji matokeo muda wowote.
Ndio.
Kwa hiyo ukipoteza moja sio kwamba nyingine utapoteza. Tunatakiwa tujipange, tuendelee vizuri na tufanye vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo tulienda tukajipanga wapi tulipokosea na leo tumesawazisha. Nashukuru Mungu ni first time katika mashindano yetu haya, na kwa kufanya hiki kitu tulichofanya leo, nashukuru Mungu tumefanya vitu vikubwa sana. Pia na uongozi wa timu, wazee wangu wameniamini, wamenikabidhi timu. Nashukuru Mungu wamenisupport mpaka leo tupo wote uwanjani kwa kupata hii suluhu ya 1-1. Tunajipanga mechi ijayo.
Sawa, unafikiri udhaifu uko wapi kwenye kikosi chako?
Mimi katika timu yangu haina udhaifu. Tulivyocheza mechi ya kwanza na ya leo, mtu yote aliangalia mpira mechi ya kwanza na aliangalia mechi ya leo
Subiri kidogo, kamata kamata kidogo,
Ndio.
anagundua sehemu gani,
kamata kidogo.
Ndio.
sehemu kubwa sana tumesawazisha.
Sawa sawa.
Yale mashimo yalikuwa hayawezekani leo yamewezekana. Mechi ya kwanza tulipata goli ambao tulifungwa tatu tukapata goli moja.
Ndio.
Lakini leo tumeanza kufunga, mtu kaja kusawazisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Sawa sawa. Sawa, mashabiki unawaambia nini wa Mkwajuni?
Mashabiki, na ninachokuambia Mkwajuni, tushikamane. Tunaenda katika mchezo wa tatu. Mimi nawaahidi tuliyofanya leo, basi mchezo wa tatu utakuwa makubwa zaidi.
Milioni 10 inabaki Mkwajuni?
Haya ni mashindano, hatuwezi kujua. Mimi naweza nikasema inabaki, lakini na mwingine naye anakuambia naye inabaki, na mwingine naye atakwambia inabaki, lakini kikubwa tunaenda kushindana.
Ndio.
Tuombe Mungu, litakalotokea basi inshallah Mungu atasaidia.
Wito kwa waandaji wa mashindano Kilamsa Super Cup 2022 unawaambia nini?
Mimi wito wangu kwa waandaaji, cha kuambia ni kitu kimoja, walichokifanya ni kikubwa, wasiishie hapa, na tena na tena waendelee, kwa sababu Mlimba ilipotea, kiacha kina Marehemu Pango, sijui kina Juma Msoma, sijui kina nani Mzee Mshiro walivyoondoka katika masuala ya soka, Mlimba ilipotea miaka mitatu mizima.
Yeah. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwa Kilamsa namshukuru, nampa big up sana blaza, aendelee na hii shughuli, tusiishie hapa, kwani Mlimba tunahitaji kupata watu.
Sawa, asante sana. Asante sana kushukuru.